Mimi kama youth na feel hiyo panel haiko fair.
I've never understood why Kenyans huanga tuna shortlist people who are tainted for that position.
Wote ni Wakenya for once, lazima tupeane credit, ni Wakenya wali apply. Issue ingetokezea kama hawaku apply na wakajipata pale.
Ukiangalia basic qualification na maswali kweli they are relevant.
Boom! What's up, good people? Kama kawaida, your host Shalom Kariuki, and welcome back to Vibes Mtaani. Leo tunabonga siasa, specifically the IEBC selection panel. Is it fair? Is it transparent? Is the process fair to the citizens? And how are the nominees? Let's see what people on the ground have to say.
Maraga said in 2017 akinullify election that election is a process. So to me, the process begins even from the personnels. The appointment we give, we begin with people wenye unaweka pale, do they have the wherewithal to handle IEBC? They don't.
Kenyans tuli lose hope kwa our the nini, hawa wenye wanachaguliwa to represent us during IEBC election.
Lakini as long mtu ali apply no matter what, wacha apite kwa ile panel. The same same Wakenya tunafaa tujikumbushe, tuseme aje, president hatapatiwa jina moja, atapatiwa jina tano. Sasa kwa hizi majina tano ndio itaamua ni gani yenye president yeye alikuwa anataka. Kwa hivyo hata kama watu wanapiga kuhusu Nyachae, nafikiri hiyo ni ku-preempt. Ako pia na haki tu kama Mkenya, wacha jina yake kama itakuwa pale, lakini watu wa influence kwa president waseme hapana, sisi tungetaka uamuzi wa rais uendane kulingana na national values za hii nchi.
Representation in terms of youths iko very poor na iko poa, itu favor na vile tulikuwa tunataka sisi pia.
Kwa hii committee ingine ambao members ambao wamekuja pale ndani ambao wanasema wanataka kuwa kwa committee ambao wameshortlistiwa, nafikiri pia ni nzuri, maana hapo pame indicate kuna mayouth wengi wamejitokeza pale. Pia nimeona kuna disabled pia wanataka kurepresentiwa pale. Nafikiria hiyo ni a good picture for once.
We can understand the current president was the deputy president. So he was still the incumbent. So at the end of the day, as long as the incumbent is in power, we have learned one thing. In Kenya, we'll never find transparency, hataipata autonomy in terms of IEBC, because IEBC is an institution that is there to serve Kenyans. So as long as waipatia autonomy ya kuwa able to serve Kenyans, then we will not get transparency, hata get the expected results as Kenyans.
Hiyo selection panel kwanza ni as transparent. Kitu inafanywa live interview kwa TV. Hata wewe unafaa tu ugauge uone kama iko biasness itaonekana. Hakuna kitu imefichwa hapo.